Naam, karibu. Viongozi wa China na Urusi wameonyesha mshikamano mkubwa wakati Rais Xi Jinping akiwapokea jijini Beijing. Wawili hao wamefanya mazungumzo kabla ya gwaride kubwa la kijeshi litakalofanyika kesho kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-Un pia anafanya ziara isiyo ya kawaida kujiunga nao. Mwandishi wa BBC China Laura Bicker anaarifu zaidi na taarifa yake inawasilishwa na Caro Robi.
Kim Jong-Un anachukua hatua yake ya kidiplomasia ya kishujaa zaidi kwa miaka mingi. Hii hapa ni treni yake iliyoimarishwa kiusalama ikipita katikati ya jiji la Beijing. China haijatangaza rasmi kuwasili kwake, lakini msafara wake wa magari umerekodiwa kwenye kamera katika mji mkuu. Yuko hapa kukutana majirani zake wawili ambao tayari wamekutana na kunywa chai, ambapo Vladimir Putin alisifia uhusiano wake wa karibu na rafiki yake Xi Jinping.
Председатель, дорогой друг.
Uhusiano kati ya Urusi na China uko katika kiwango cha juu ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Kiongozi wa Urusi anaweza kuwa karibu naye, lakini huu ni wakati wa Xi kung'aa. Fursa ya kuonyesha mpangilio mpya wa dunia usioongozwa na Marekani. Huku kulikuwa ni kukumbatiana kwa maana. Waziri Mkuu wa India ambaye hapo awali alikuwa mshirika wa karibu wa Marekani, sasa anajikuta akivutana na sera za ushuru za Donald Trump na kuanza kusogea karibu na Beijing. Wote watatu walihudhuria mkutano mapema wiki hii ulioandaliwa na Bwana Xi pamoja na zaidi ya viongozi 20 wengine wa dunia. Lakini tukio kubwa zaidi bado halijafanyika. Mazoezi ya mwisho ya gwaride la kuadhimisha mwisho wa vita vya pili vikuu vya dunia sasa yamekamilika. Jiji limejiandaa kwa maonyesho makubwa.
重要，我认为很重要。
Gwaride hili ni muhimu, litaonyesha nidhamu ya wanajeshi wetu na morali yao itakuwa juu.
有士气呗。
然后也是展现一个我
Gwaride litaonyesha nguvu ya China na kuonyesha ulimwengu kwamba sisi ni taifa kubwa lenye nguvu.
有这个实力的。
Rais Xi ndiye mshirika mkuu katika uhusiano huu wa mataifa matatu. Korea Kaskazini inategemea China kwa sehemu kubwa ya chakula chake, na Urusi ambayo imewekewa vikwazo vikali inahitaji China kuinunulia mafuta na gesi. Na japokuwa wote wamewahi kuonana katika nyakati tofauti, hii ndo mara ya kwanza wote watatu wanaonekana pamoja hadharani. Gwaride litasheheni fahari na uzalendo, lakini pia ni ujumbe wa wazi kwa nchi za Magharibi na nafasi ya Xi Jinping kuonyesha ongezeko la nguvu na ushawishi wake duniani.
Ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na Daktari Cavins Adhere ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa. Ameanza kuelezea kukutana kwa viongozi hao watatu kunatoa taswira gani?
Asante kwa swali lako. Nafikiri hao viongozi watatu ambao umetaja wanatoka katika zile nchi ambazo tunaweza sema kwa muda mrefu wamekuwa na migogoro ama kutofautiana na ile uongozi wa Marekani. Ukiangalia Urusi kutokana na ile vita inavyoendelea kule Ukraine, wamekuja under very heavy sanctions kutokana na serikali ya Marekani na washirika wake wa Europa. Vile vile China imekuwa sasa inasemekana ndo mpingamizi mkubwa sana wa Marekani katika kuunda ama ukipenda muundo mpya wa kuongoza dunia. Vile vile Kim Jong-Un ni kiongozi wa Korea ambaye kwa kweli amekuwa na shida nyingi sana, haswa ikiangaliwa uhusiano wa nchi yake na Marekani pamoja na nchi nyingine za Europa. Kwa hivyo kuonekana kwa pamoja labda inaashiria nchi ambazo ziko na tatizo sawa.
Cavins, tuzungumzie kuhusu hatua ya Rais Xi Jinping kuhimiza ushirikiano wa kiuchumi na kiusalama miongoni mwa wanachama wa mkutano wa Shanghai. Ni ishara ya mabadiliko gani katika mfumo wa utawala wa dunia?
Katika ule muungano wa Shanghai Cooperation Organization ambao summit yake iliyofanyika wiki iliyopita umeweza kuleta pamoja viongozi katika nchi 20, vile vile mataifa, taasisi ya kimataifa. Na katika ile summit wamejaribu kutetea uongozi mpya ama mbadala ama architecture of governance ambao ni tofauti kidogo na ile ambayo imekuwepo ikiongozwa na Marekani. Na wazo lao ni kwamba dunia kwa sasa inaashiria changamoto nyingi tu ambazo haziwezi tatuliwa na Architecture ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yale summit declaration inaashiria ya kwamba ushirikiano baina ya hizi nchi zinashika moto na huenda ikaleta msisimuko mpya wa kutatua ama kujaribu kutafuta mbinu mbadala wa uongozi wa dunia, lakini bado ni changa.
Naam, Cavins. Tuzungumzie kuhusu uhusiano unaozidi kuimarika kati ya China, Urusi na India. Unaweza kuathiri vipi nafasi ya Marekani na G7 katika masuala ya kimataifa, Cavins?
Juhudi zao ni zile ambazo labda tuseme kama nchi kama India sasa ndio ambayo inapokea heavy tariffs kutokana na ile tangazo la Trump kuweka tariff kwenye trade na nchi zingine. Russia vile vile unavyojua imeweza kupitia vikwazo mingi kama zile sanctions ambazo zimetokana na ile harakati zake za vita kale pale Ukraine. China vile vile imekuwa na tatizo ama gugumizi haswa na ile uhusiano yake na Marekani. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba ile azimio ya hizi nchi ni kuangalia jinsi wanavyoweza shirikiana ili labda kuweza kujiondoa katika zile ugumu wanaoletewa na ile uongozi wa Marekani.
Sasa unadhani Marekani na mataifa ya Magharibi yatajibu vipi hatua za China?
Marekani kwa kweli bado ndio nchi ambazo imeimarika zaidi duniani. Kwa hivyo iko na usemi kubwa haswa katika uongozi wa dunia kwa sasa. Lakini vile navyoona ni kwamba lazima wajipange, la sivyo wanachama wa nchi organization kama ile ya Shanghai, wanachama kama ile organization ya BRICS na nchi zingine katika Global South ambao kwa muda mrefu hawajafurahia labda mbinu moja au nyingine kutokana na uongozi wa Marekani, wanaweza wakaungana na kuunda njia tofauti ya ushirikiano ya kimataifa. Lakini hayo ni azimio tu. Kwa sasa nafikiri wataangalia kuona kama nchi hizi ziko na nafasi nzuri ya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu.